Amesema kabisa kwamba halmashauri hii ina miaka 3 mfululizo ikiwa inakusanya mapato chini ya kiwango. Hiyo ni hoja kubwa sana ambayo pia inahitaji majibu kwenye taarifa za CAG. Lakini pia kwenye taarifa ya CAG hiyo hiyo, kwenye hoja za posi imeongea mambo marefu sana. Na taarifa ya kuomba mkaguzi kutoka mkoani imeshakuwa ya muda mrefu. Mkoa ni wa Shinyanga, dasi ni wa Shinyanga, sio wa Dodoma. Rasi wetu yuko hapa. Mimi nitaka nijue siku gani ukaguzi unaanza na ni madiwani wangapi watajua siku, kwa sababu rasi ni wa simu na simu tunazo. Kamati inaandaliwa lini, inaanza lini na inatumia siku gani, siku ngapi, tuweze kukamilisha madiwani wapewe taarifa ya hili, kwa sababu limekuwa ni tatizo la muda mrefu. Tunahitaji mabadiliko na kila mmoja aliyepewa dhamana ajue anapewa dhamana kuitumikia halmashauri ya Ushetu. Na imani Mheshimiwa Mwenyekiti, jana niliongea kwa kirefu sana, sihitaji mimi kurudia. Tunahitaji makusanyo, mapato, kwa sababu ukiangalia hata asilimia 40 ya mapato ambayo yanatakiwa yaende kwenye shughuli za maendeleo hayaendi. Na kwenye hoja ya ukaguzi ya CAG yamo. Ukienda kwenye ziara ambayo tunazipita zote, wananchi wanalalamika maboma yao. Ingawa pia siwezi kumpongeza, lazima nipongeze pia mkurugenzi. Kuna kazi baada alipofika, kuna kazi ameifanya. Lazima pia tumpongeze. Kwa sababu ukiangalia maboma aliyopauliwa aliyopeleka milioni 50 50 pia ni mengi, karibu 10 ambayo yamemalizwa. Ni kazi ambayo ameifanya mkurugenzi Lino Mwageni, ambapo haya hayakufanywa na wakurugenzi wengine waliopita. Walikuwa wanaminya. Na hoja ambazo leo anateseka Mwageni sio hoja zake. Ni hoja ambazo amekuta. Lazima tufafanue vizuri. Sasa kama taarifa hii ya ukaguzi ikiingia, hata hizo posi ambazo leo zinateseka na Mwageni sio posi za Mwageni. Yeye amekuta amerisi matatizo. Kwa sababu mji amekuta na matatizo, lazima sasa hangaike na majibu ya mji wake. Lakini lazima tukubaliane, changamoto za halmashauri ya Ushetu ni kubwa zilizotengenezwa na watu wengine. Kwa hiyo taarifa ya ukaguzi ya timu ambayo inatakiwa ingie, maana mimi nilitaka niombe special auditing kutoka kwa CAG ili aje kukagua. Lakini kwa sababu mwakilishi wa mkoa amesema wataunda timu yao, mimi naomba waunde timu haraka hizi ipitie taarifa hizi za posi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Ushetu ilipo iko mahali pabaya sana, kwa sababu sasa imeshindwa hata kutoa mikopo ya asilimia 10 ya vijana. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kiti chako kinakuenea vizuri vizuri sana, pamoja na mwenyekiti wako wa halmashauri ambao sasa naona ana uzuru, inawaenea vizuri. Mwageni kiti chake baada ya kufika kimemwenea vizuri, ndio maana tunaona fedha zinaenda kwa wananchi, isipokuwa amekuta mji umeharibiwa vibaya sana, na umeharibiwa kweli, kwa sababu kama mtu wa posi anakabidhiwa posi tatu, na mimi kwenye taarifa nilionayo ni zaidi ya posi 105 hazijulikani zinafanya nini, zaidi ya siku 4274 ukizipiga kwa mia, siku ukigawa kwa 365 kwa mwaka ni miaka 11 ambayo halmashauri kwa haijatengenezwa, haijaundwa. Sasa ina maana kuna vitu vimetengenezwa vingi sana. Niliuliza sana mimi, nilikaa na watu wa CAG, niliwauliza kwa undani sana, changamoto ni nini mpaka siku zinakuwa hivi? Wakasema zinatengenezwa taarifa ili fedha hata mkaguzi akija asiwezi kuziona kwa sababu zinarudishwa nyuma ya miaka kwa taarifa za CAG. Kwa hiyo mimi niombe, fanyeni muwe serious na swala hili, sio la mchezo. Hili ndio bunge la halmashauri ya Ushetu, halipo jingine, na hawa ndio wabunge. Ndio maana unaziona taarifa zinaombwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe ndio spika wetu.
Yes.
Na huyu ndio katibu wa bunge hili. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mkubwa kwa ajili ya mapato ya halmashauri ya Ushetu. Tunahitaji fedha. Yaani sisi, mimi na wananchi wangu tunataka hela. Hela. Barabara zifunguliwe. Hatuhitaji kuendelea kuomba serikali kuu kujenga vituo vya afya. Hatuhitaji kuomba fedha serikali kuu kumalizia maboma yaliyojengwa na wananchi. Tunahitaji fedha ndani ya wapi? Ya Ushetu. Taarifa ya CAG inasema tubuni mapato mengine kusaidia mapato ya halmashauri. Tunaendelea kubuni, lakini tunabuni tujue yanasimamiwaje hapa. Lakini kama wasimamizi uwezo ni mdogo, tuwaondoe tuweke wasimamizi wengine wa halmashauri ya Ushetu. Na hilo lasi analiweza. Na kama lasi atalishindwa, mimi ninaliweza kufanya hivyo ili tuwape watu wanaonyoka kwa ajili ya makusanyo ya halmashauri ya Ushetu. Leo hii Mheshimiwa Rais kwenye Uviko tukatupa bilioni 1 na milioni 950 kwenye Uviko ile madarasa yakajengwa. Juzi tu kwenye madarasa ya juzi tumepewa bilioni 2 na milioni 80. Sasa tunaletewa na Mheshimiwa Rais, za kwetu zinaenda wapi? Na niombe tu mkurugenzi, hata hizi zilizoenda kwenye kujenga mashule.
Fuatilia kwa karibu na mimi nitapita kukagua kule. Miradi yote iwe kwa ubora unaotakiwa, yawe madawati, yawe vitu vyote visimamiwe vizuri, ili anapokuja timu ya Mheshimiwa Rais kutoka TAMISEMI wakute ubora unaridhisha, ili fedha zingine tunapokuja kupewa tuweze kuletewa fedha zingine. Kwa hiyo kubwa, ukiona madiwani wanataka fedha, hatuhitaji vitu vingine, na fedha zinahitaji zisimamiwe vizuri kwa ajili ya kupeleka miradi kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu niseme kwamba tupate siku ni lini na itafanya kazi siku ngapi, ili tuweze, kwa sababu mwakilishi yuko hapa, kama ni taarifa inaweza katoka nje akapiga simu ili tupate, waondoke na juu madiwani wanaanza lini na itachukua siku ngapi, itapewa
Watamshauri rasi aunde kamati na sio mtaalamu mmoja tena, kama mmemwelewa. Na sisi hapa hiyo ndio tumeimeza, na tutapokea taarifa ya kamati, sio ya mtaalamu mmoja kwenye taarifa za posi. Lakini tuna imani sana na ofisi ya rasi, kwa sababu ikisha kuwa kamati hakika haiwezi kupangiwa majukumu. Lakini tunayo madai, waheshimiwa, kama mnakumbuka, tuna madai ya nyaraka zetu za ukaguzi kupitia taasisi yetu ya serikali inayodhibiti masuala yote yanayotokana na rushwa. Hizo nyaraka hatujaziona. Sasa ni wakati kabisa wa kutaka sasa na hizo nyaraka ziingie pia na majibu yake. Ni taarifa ya muda mrefu. Tunapozungumza hapa, waheshimiwa, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge, ametusaidia na hakika haya yamemuuma sana alivyosema kwamba hoja hizi zote hata zile za CAG ambazo zinaitafuna halmashauri yetu sio za mkurugenzi aliyepo. Tunaomba zile hoja zote watusaidie waliohusika kuzipata hizo hoja. Lakini mchakato wa majibu ya hoja hizi ufanyike mapema kwenye ngazi ya CMT, kamati ya fedha, hata baraza kama lina mamlaka kuzipitia zije zipitiwe. Hatujapenda sana sisi kupelekwa laki, ni kwa sababu ya uzembe wa watu. Tena watu hawa miaka ya nyuma wakati wanakuja walikuwa wanasema kwamba hawajaikuta halmashauri ikiwa na nyaraka. Kama wao waliona ina nyaraka, sasa nyaraka hizo wazilete na halmashauri ipate majibu, tufute hoja. Hoja 78 na hoja 39 zilikuwa zinaendelea kwenye utekelezaji. Lakini hata hoja ambazo zinahusu zinahitaji mitasari, vikao viitishwe tu, mitasari iambatanishwe, hoja zifungwe. Hakuna sababu ya kuendelea kuna marundikayo ya hoja hapa. Lakini tunaiomba sana mamlaka, kama kuna watu kabisa Ushetu waliingiza kwenye dimbwi, wafuatwe kokote waliko, hoja tusaidie. Kila baraza hoja ya milango huwa ipo. Mwakilishi wa rasi, hoja ya milango huwa ipo. Mkuu wa mkoa wa kipindi hicho aliunda tume zaidi ya mara mbili mara tatu. Sasa tunaomba msaada wenu mkubwa sana. Ushetu tunahitaji isonge mbele. Sasa kabla tujaende kwenye hitimisho, sasa tupate pengine mawasiliano yako huko kwa rasi yamekaaje? Karibu afisa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa madiwani, kama nilivyoeleza awali kwamba tulifikiri twende tukamshauri rasi kuunda tume kwa ajili ya kamati ya uchunguzi kwa ajili ya kufuatilia hili swala la posi. Lakini wakati tunazungumza naye hapo nje akaeleza kwamba alipitia changamoto ya shida kupata mtaalamu wa IT kwa ajili ya masuala ya posi. Lakini tunavyozungumza sasa hivi amepata mtaalamu manispaa na yuko njiani anakuja. Maana yake inawezekana kesho asubuhi mtaalamu wa posi akawepo anafanya hiyo kazi. Sasa maana yake swala letu lile ambalo tulifikiri tunaweza tukamshauri kwa maana ya kuunda ile kamati inabidi lisimame mpaka tuone matokeo ya mtaalamu wa posi anachokisema. Kwa Kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu huyo yuko njiani, inawezekana before saa 10 akawepo hapa, amefika hapa. Kwa kati ya kesho na kesho kutwa, maana yake kazi hiyo itakuwa imeshaanza. Madiwani nafikiri sidhani kama, kwa sababu mtumishi huyo sio wa hapa na ametoka sehemu nyingine, wanapojua viongozi, atalifanyia kazi hilo, na taarifa itakapokuwa imeandaliwa imekamilika itampa maamuzi rasmi ya kufanya ya ziada, kama itahitaji nguvu ya kamati ya ulinzi na usalama au kufuata taratibu nyingine ambazo zitawezesha Ushetu kusimama mahali panapostahili. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mbunge, naona una cha kusema, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana mwakilishi wa rasi. Wa rasi, sorry. Najua naongea sana na rasi kila mara, ndio maana inakuwa nani. Tunahangaika kesi yetu ya Tabora ya wananchi wetu. Na nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nishukuru ofisi ya rasi. Mimi ningewaomba Mheshimiwa madiwani, kwa sababu rasi ameonyesha kwamba anaendelea kuishughulikia, kwa sababu hata jana niliongea naye wakati mnaendelea na kikao. Mimi naomba tumwamini afanye kazi yake, kwa sababu bahati nzuri pia na mimi nafuatilia kwa karibu sana, na imani tuna uhakika utapata vitu vizuri na majibu na matokeo mazuri. Mimi naomba tumwamini.